Ambayo ilikamilika. Ilikamilika, haijakamilika? Na mimi nipiga nazo. Yeye anatoka hapa. Yeye sio Mkisii, yeye sio Mtachoni, yeye shali Munyore. Si muko na right ya kuishi hapa? Si Maragoli wako na right ya kuishi hapa? So mimi nataka kuambia watu wa Lugari, sisi tutakuwa tunatembea na viongozi ambao wanaeneza mambo ya kujenga Kakamega, sio mambo na ukabila. Tumekubaliana hapo? Na kuanzia leo mimi nitaishi hapa Lugari, kwa sababu nimeona tukiachilia watu wa Lugari kutakuwa na viongozi wa kuleta ukabila hapa, na sisi hatutaki ukabila. Tumekubaliana? Kwa sababu tuko na viongozi wengi. Nataka deputy governor wetu ambaye ni mtoto wa pastor, amekuwa mbunge hapa miaka 10, na mimi najua baada ya mwaka wa 2027 the next governor wa Kakamega atakuwa Mheshimiwa Ayub Savula. Tembea kwa sababu Mheshimiwa Ayub Savula amekuwa deputy governor ambaye anaheshimu governor wake. Lakini kuna wale wabunge ambao wanatembea kwa matanga wakieneza uvumi, wakieneza siasa za chuki, mimi hatuna muda na viongozi wa siasa za chuki. Wale wanachama wa ODM, ODM mpo? Mimi nataka kuhakikishia wanachama wa ODM iko na ratiba na pia iko na rules. Wewe kama uko na rules zako, my friend, uchaguzi sisi tuko tayari. Kwa sababu kuna jamaa wengine, kwa sababu waliona tuko na watu wengi na wakasema the party elections is very clear on how we should conduct elections of hands. So kama wewe ni mwanaume, my friend, leta watu wako ili tuone ni watu wako ni wangapi. The ODM National Election Committee, we want you when you call elections, ulete returning officer ambaye ako na uamuzi wa kutosha. We have no confidence in Lawrence Ndombi ambaye amenunuliwa. Because wewe kama ni returning officer or the county coordinating member ambao unasimamia uchaguzi, you must be clear and give direction kwa mambo ya uchaguzi. Huwezi kuja unaanza kusema, "Oh, sijui tuende hii, sijui tuende hii." My friend, ODM is very organized. Party grassroots elections, hakuna mambo ya secret ballot. You cannot start demanding for secret ballot na hakuna ballot papers. Kama uko na watu unawaleta hapa, ama namna gani? So sisi tunaambia chama cha ODM, mimi kama mwenyekiti, hata mwite uchaguzi kesho, tuko tayari kuonana na wale ambao wanataka kuvuruga chama, tuone wako na watu wangapi. Tumekubaliana? Mimi kama mwenyekiti nilifungua ofisi hapa ya Lugari. Nilifungua ama sijafungua? Nilifungua ofisi Likuyani, nilifungua ofisi Malava, kila mahali. My contribution kwa chama cha ODM inaonekana. So wewe kama unatafuta kiti cha ODM, my friend, kuja waambie wana ODM for the last 20 years umewafanyia nini? Alafu ulete watu wako pale, na mimi delegates wangu watakuwa pale, alafu tuamue. Hii mambo ya kwenda kutangaza kwa matanga ati wewe ni chairman, na ikifika masaa ya kura unatoroka, tunataka tuonane na hiyo mundu mu. Tumekubaliana? Wacha nikaribishe deputy governor wetu. Ongea na watu wako wa Lugari.
Asante sana Mheshimiwa Gavana. Wananchi wa Lugari, hamjambo nyote? Bwana asifiwe. Nani anajua majina yangu? Si nyote mnajua? Mimi ni kabila gani? Mimi si Mnyore, mimi ni Mlugari, mtu ya Lugari. Gavana, mimi nimezaliwa hapa Manyonyi, Nimesomea Manyonyi Primary, nikaenda Vihiga High School, nikamalizia Lumakanda Boys, nikaenda Moi University, nikafanya kwa gazeti Standard, nikaretire nikiwa 27 years, nikaingia siasa nikiwa 30 years. Na nashukuru watu wa Lugari, mlipigia kura nikiwa miaka 30, nikawa mjumbe wenyu hapa Lugari. Gavana, pia nataka kushukuru hapa watu wa Lugari hawa. In 2017 wakinirudisha muhula wa pili, walinipatia kura 49,000. Alafu namba 2 kwangu alikuwa na kura 4,000 2017. Asanteni sana. Na mimi matunda nilifanyia hawa watu wa Lugari nikiwa mjumbe. Niliunganisha Lugari, Lugari ikawa united. Si ndio hivyo? Chairman wangu wa CDF alikuwa ana kabila gani? Maragoli, Boaz. Si ndio hivyo? Halafu huyo alikuwa parliamentary. Kwa upande wa CDF chairman alikuwa nani? Alikuwa Mtachoni kutoka kule. Deputy wangu kwa Parliamentary Service Commission alikuwa nani? Lusweti Mkabarasi. Niliweka kabila zote karibu na mimi, si ndio hivyo? Hiyo ndio uongozi. Ukitaka kulete maneno ya ukabila Lugari, utaenda nyumbani saa 12 asubuhi 2027, ndio hivyo? Lugari oye! Kwani mimi si ninaona, sina macho nasikia, mama yangu si anaishi hapa Manyonyi? Mimi nitaacha Lugari ichomeke? Ati wewe unaenda unaambia, oh, wewe Mkisii, oh, wewe Mtachoni, oh, wewe kabila gani? Hiyo haitawezekana hapa Lugari. Tunataka National Integration Commission investigate haya maneno, si ndio hivyo? Lugari ni kama Nairobi, kila kabila, kila mtu anakaa Nairobi. Watu wa Lugari wakae kwa amani. Gavana, mimi nikiwa mjumbe hapa, mimi ni kama jirafu, naona kule mbali. Project ya primary school nilikuwa naachia Project Management Committee. Pesa ndio hiyo, tengenezeni kamati, mkitaka kujenga ghorofa jengeni, mkitaka kujenga klasi ya chini jengeni. Lakini mimi my priority ilikuwa kununua shamba, kutengeneza Project Management Committee na kazi inaendelea, si ndio hivyo? Mimi nikiwa mjumbe hapa nilileta national projects and KMTC after ile ya Kakamega nilifanya, ama Lugari second ward hii Lugari ward nimefungua university kule, lakini Matiang'i akafunga, lakini tutashughulikia hapa Lugari national projects. Nikalete National Diploma Teachers Training College pale Lumakanda. And Mheshimiwa Gavana, that is the third National Diploma Teachers Training College in Kenya. Ya kwanza ni Kagumo, ilijengwa na Jomo Kenyatta. Ya pili ni Kibabii, ilijengwa na Daniel Toroitich arap Moi. Ya tatu na ya mwisho nilijenga nikiwa mjumbe, Lugari National Diploma Teachers Training College. Ya nne, kaunti hii kuna National Polytechnic mbili, Sigalagala, na ya pili na ya mwisho Matungu National Polytechnic kule Chevaywa. Mimi nionyeshe Lugari vile nilioacha, nionyeshe national project, national hata moja, national yenye imekuja chini. Tuache vitina. Mimi ni kama nyuki, nafuata asali, lakini hizo mainzi zenyu hizo zifuate mavi, hiyo ni shauri yao. Mimi nafuata asali, si ndio hivyo? Na asali ndio hii. Angalia the first cabinet meeting tulikaa na Mheshimiwa Fernandes Barasa, nikamwambia Oparanya aliweka ulimi ya lami tu pale ikaenda Majengo. Mheshimiwa gavana akaniambia tumekubaliana hiyo lami ya 18 kilometers Mheshimiwa Savula nitakupatia hiyo lami, imefika hapa Manyonyi, si ndio hivyo? Na mimi vile nitakaa na yeye, unajua mimi ukitaka mrembo akupatie vitu, wacha kutusi yeye, bembeleza yeye, ongelesha yeye polepole, si hivyo? Sasa nyinyi vile mmekuja karibisha gavana hapa, mimi nawahakikishia hiyo lami tutasukuma kutoka pale Manyonyi mpaka Pan Paper, si ndio hivyo? Alafu tusukume kutoka hapa Manyonyi itaenda Pan Paper, alafu kutoka Manyonyi tena tusukume ikuje iende mpaka Makutano, St. Kisa Makutano, ndio hivyo? Mimi mnataka nifuate asali ama niende kupiga kelele? Niende kupiga kelele? Mimi Watu wa Lugari, na mimi nimeona, mimi ni deputy governor ya 12 sub counties, lakini nitaamua nikae Lugari kidogo tupange kazi, ndio hivyo? Alafu ndio nirudi kwa kazi yangu huko juu, ndio hivyo? Kwa sababu ukiona lami ndio hii imepita, amefanya kazi ama hajafanya? Si mnataka isongeshwe ende mpaka Makutano? Na mkianza kutusi itakuja ile. Nawaambia ile ya national government bajeti, hawa wajumbe ndio wanatengeneza budget. Sasa president akifika huko anasema, "Oh rais tusaidie hii, oh rais tusaidie hii," na nyinyi ndio mnakaa bunge kutengeneza budget. Mimi nikiwa mjumbe miaka 10, mliona president akija kujenga hiyo college? Mimi nilikuwa naita Uhuru hapa, si nilikuwa najenga mwenyewe kujipanga. Wajumbe ni kujipanga. Jambo lingine, ukiwa mjumbe as a first term MP, tembea constituency yako, fanya kazi. An MP, you have no business kuzunguka kama malaya uko Mombasa, wewe uko Kisii, oh uko wapi? Matanga ikiwa hapa Lugari watu wanaumia. Mimi gavana nilikuwa napatia na matanga, kila matanga pesa ngapi? Pesa ngapi? Munaona hiyo pesa kweli? Sasa kuanzia next week kila matanga 10,000 10,000 tusaidie watu wetu hapa Lugari. Hiyo watu wa kutangatanga muambie watange waendelee kutangatanga, waendelee kusambaza ukabila, lakini hapa Lugari tutakuwa united kama viongozi na tufanye kazi pamoja. Angalia Mheshimiwa Oparanya, Mheshimiwa Nabii akiwa chief of staff, Mheshimiwa LC akiwa waziri wa health, mimi nikiwa mjumbe county government, na nasema ukweli kama mtoto wa pastor, watu wa Marakusi wako hapa. Oparanya akiwa governor, LC akiwa nani? Waziri wa afya, Nabii akiwa chief of staff. Ni hospitali gani walitetea hapa Marakusi? Ile hospitali waliletea ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo, ndio walilete. Na mimi nikiwa mjumbe nikasema hii kitu Oparanya, ukifungua hii kitu mimi nitachoma. Si nilisema hivyo? Sasa ili container ndio walitaka kuweka hospitali hapa. Mimi nimekaa na mheshimiwa gavana nikamlilia, nikatengeneza delegation na huyu MCA na wazee kadhaa, tukaenda tukakaa kwa nyumba ya gavana, tukamwambia gavana, kwa sababu wewe ulichaguliwa na watu wote, watu wa Marakusi wanaumia, wanatoka hapa mpaka Lumakanda kwa mguu kwa hospitali, wanazalia njiani. Sasa mimi ni nyuki, nimefuata asali. Leo mmeona hospitali ama mjaona? Mmeona hospitali ama mjaona? Sasa vijana mfanye kazi usiku leo. Mimi kama nataka kuomba tu hawa vijana waachie kwa kitu leo. Waanze kufanya kazi leo usiku. Mwanze kazi. Kwa sababu hapa ndani iko maternity wing ngapi? Mbili. Nataka miezi 9 ikipita tumejaza hapa hii maternity wing. Si ndio hivyo? Baraza oye! Baraza oye! Mwisho gavana, haki mimi nimesema mimi ni nyuki. Mimi nafuata saa. Wachana na ile mnakuwa promise, oh hii itakuja, hii itakuja. Mimi najua serikali vile na hii lami inakuja kesho, hii inakuja, ni uongo. Soma bajeti, angalie iko ama hakuna. Unajua kama ile ya Lurambi kwenda Musikoma, ile ililokuwa launch na Uhuru mpaka saa hii haijaisha, lakini ya gavana hii yani 18 kilometers imechukua tu miaka 2 na tunasongesha sehemu ya pili. Ile mimi nataka mnisupport. Na nikisema baraza nasema two terms. Baraza! Baraza! Yeye naomba tu gavana wetu. This is a modern facility, imekuwa dispensary, na kuanzia leo na kuomba tu kuanzia saa hii leo hii tu upgrade, tusongeshe status mpya iwe Marakusi Health Center. Wangapi wanakubali hapo? Basi nyuki imeongea, asanteni.
Haya haya, Lugari oye! Najua DG bana na anajulikana ma crocodile, eh? Mimi mambo ambayo nilikuwa nimesema hapo mbele Ya kwamba vile tumejenga yetu ya Marakusi, sasa tumewachia dispensary na hiyo container ya LC ikae kule, sawa sawa. Hii hospitali yetu sasa ni Marakusi Health Center. Tumekubaliana na hiyo. Vile nimesema, siku ya commission hapa tutaleta madaktari ili ikuwe ikifanya kazi 24/7, sawa sawa. Na vile DJ amesema, tunataka vijana wafanye kazi ili nikikuja baada ya miezi 9 tunataka watoto waje hapa, sawa sawa. Tuko na viongozi wengi hapa, wacha tuanze na kijana wetu. Kijana anaitwa Mheshimiwa Anyona, karibu sana.
Wana Lugari hoye! Kwanza kabisa kwa siku ya leo kututembelea na kuona mradi ambao inaendelea ndani ya Lugari. Si wana Lugari tunaona? Nami pia nashukuru kwa sababu mi pia dispensary yangu ya kule Spandeni ilimaliza, umenitumia madaktari wanafanya kazi. Si hiyo ni kazi? Pia vile vile nashukuru siku ya leo kwa hii small delegate tumekuwa naye hapa, umesema ya kwamba Mukuyu unaenda kuipandisha kuwa health center. Si ni kazi? Wamama, nataka niulize swali moja. Niulize ama niwache? Wazee tuko pamoja? Wakati unaweka kitu ndani, mtoto anapatikana, anajuanga ni kabila gani? Anajuanga ni kabila gani? Nataka kusema hivi siku ya leo. Niseme nisiseme? Wewe unayeeneza ukabila, wewe unayeeneza ukabila, kaa ukijua kwamba watoto wako pia hawakuna mahali wataongoza. Na zote tuseme amen. Wewe unayeongoza ukabila, kaa ukijua kwamba hakuna mahali unafanya nini, unaenda ama namna gani? Jambo la pili, gavana, nashukuru kwangu huko ECD class iliisha na watoto wako kwa darasa. Jambo la tatu, miradi yangu yote ya maji kule ilionekana inafanyika, iko sawa sawa. Sasa mimi nabaki nikiuliza, mwanaume kamili unatembea ukisema oh, hujafanya hii, hujafanya hii, na si mwanamke atapewa mimba, unataka ufanyiwe nini? Huyo mtu kama huyo tumfanye nini? Si mwanamke unaweza tamani, ni kwenda tu kusema hujafanyiwa. Unataka ufanyiwe nini ndio ukubali uone umefanyiwa kitu? Ile kitu iko, mimi nasema Mheshimiwa Gavana, nakuheshimu na unafanya kazi, na mimi bado niko hapa nasema tano tena, ama namna gani? Wacha kwa pamoja tuseme tano tena, nikisema Gavana Barasa, Gavana Barasa, Gavana Barasa. Wacha tuone wale wako pamoja na gavana kwa mkono. Wow, wow, wow. Naona hapa iko sawa. Asante sana mheshimiwa gavana.
Asante. Wacha sasa tusikie sauti kutoka Lwandeti, kijana mchapakazi Dan Mukhwana.
Asante Your Excellency Gavana na bandu be Lugari mulembe. Bwana Yesu asifiwe. Muyanjire. Mimi naitwa Dan Mukhwami, mimi ni MCA wa hapo Lwandeti. Gavana, nikiwa nimesimama hapa, kuna mama hapa amesema wanazalianga kwa njia. Nikasikia Mungu leo ameshuka hapa, kwa sababu gavana umekuja kufungua ama kuangalia progress ya Marakusi Health Center. Na the best thing gavana umefanya hapa ni kutangaza ya kwamba kuanzia leo hii si dispensary, ni health center. Tunasemaje kwa hiyo maneno? Na gavana ametangaza hii, nikakumbuka hapa kwangu Lwandeti amenijengea Maturu Health Center, amejenga hapo maternity ya vitanda 13. Your Excellency, ukikuja kuleta clinical officer hapa, ulete records officer hapa, nurses zaidi hapa, na sisi Lwandeti uweke huko, so that vijana hapa wakitia boli, sisi pia tunatia huko. Hiyo si iko sawa? Na Your Excellency, na pia huyu mwenzangu hapa Savula ameomba mzuri ya kwamba tuanze leo hii. Wewe pia vijana waende wakunywe supu mzuri, so that wakirudi nyumbani hata tukisikia nduru tuseme ni hii facility tunataka kutumia.
Otherwise, watu yangu, mimi nataka niwasihi saa hii penye tuko kama watu yetu ya Western, kama kuna siasa ya kukuja pamoja, tuwe kitu kimoja. Na gavana, tunawaomba nyinyi ambao mmekaa kule juu, you unite us na sisi tuwafuate, ili tuhakikishe ya kwamba Mluhya ana sauti moja, na sisi tukubaliane watu wetu ya Lugari. Gavana mwenyewe amesema hapo ya kwamba baada ya yeye hii bendera ikuje wapi? Hapa Lugari, na mwenyewe ametangaza kile tunasihi, we walk this journey together, tusimame na governor 2027 ili 2032 arudishe mkono. Tunasemaje watu yangu? Wangapi wanasema sisi tunasimama na Barasa? Asante sana, Mungu aweze kuwabariki.
Haya, haya, wacha sasa tusikie sauti ya Lumakanda.
Halo, halo, vijana hai, wazee hai, wamama mwa, umefurahi kuona gavana. Mimi naitwa Bernard Bokanda. Gavana, hapa Lugari wako landlocked, lazima wapite kwangu ndio wafike hapa. Na mimi nashukuru ile zawadi ya kwanza mulileta hapa, hii barabara mpaka Lumakanda hawangeweza kuaccess. Vijana wa pikipiki walikuwa wanaumia kwa muda, wakina mama walikuwa wanachoka wakienda soko wakirudi. Kwa niaba ya wanalumakanda na niaba ya watu wa Lugari Ward nasema asanti sana kwa hiyo lami na Mwenyezi Mungu akubariki. Lakini gavana, nimekaa na wale vijana kidogo, nikasikia wakizungumza kitu, wamefurahia hiyo lami na walikuwa wanaomba phase 2, sababu hiyo ndio phase 1, na tunakuombea upate nafasi ya kupata fedha. Phase 2 wengi wanatoka hii laini ya Makutano. Halo? Halo? So kama tutapeleka hii phase 2 iende mpaka Makutano, itakuwa imefungua hii Marakusi vizuri sana na itaweza kufungua mpaka kule Lumakanda. So hiyo tutakaa na delegation, deputy governor uko hapa, tukuite public participation, ile phase 2 tuhakikishe watu wa Lugari wana benefit 100%. Tulikuja hapa tukiwa na mkutano ya kutengeneza barabara, tukatupiwa mawe kwa sababu ya hii dispensary yenye imestall, na ilikuwa ni white elephant. Hatujui ni kwa nini waliamua kuleta container badala watengeneze hospitali wakina mama watumie. Lakini kupitia MCA wenyu wa hapa na kupitia deputy governor na kupitia gavana wetu, saa hizi si tunaona sura mpya ya health center hapa. Kwa hivyo Barasa tano, Barasa 10 bila. Gavana, sisi tunakusupport 100%. Na mimi nikiwa hapa kama MCA niliyechaguliwa kwa chama cha ODM peke yangu Lugari mzima. Ile siku ya kwanza nilioneshwa kusimama na wewe, na mimi ukanikaribisha nikasimama na wewe, na ukatembea na mimi, ukanipatia lami, umenirenovatia dispensary ya Majengo, umenipatia ECD iko complete Munyuki, umenipatia ECD Kipkaren Rural, umetupatia lami inatuunganisha watu wa Lugari na Lumakanda. Mheshimiwa Gavana, mimi nitazidi kusimama na wewe mpaka 2027. Mimi sina reverse gear. Mama, kama ulinizaa ukanionyesha huyu ndio baba, kama huyo si ndio baba halali, na wewe ulinionyesha ndio baba, na akaanza kuninunulia socks, akaninunulia viatu, mimi usinionyeshe baba mwingine, baba yangu anabaki kukua huyo. Gavana, mimi nakutangazia wazi, mimi ni kijana wako wa ODM peke yake hii Lugari, na mimi sitakuacha. Tukienda kwa election, wakiweka mlolongo, angalia nyuma, nyuma yako utakuwa umeniona mimi nimesimama kama kura namba 1. Na wakati tumekuwa tukielezana shida ya Western, nimeongea mara mingi na ninaongea mara ya pili, mnisikize. Tuache kugonganisha wananchi. Leo ukituambia A, kesho rudia hiyo A, wacha kubadilisha, haikukuwa A utupatie B.
Siasa ya Western inakuwa viongozi wawili watatu wanagongana, wanaharibu huku chini. We will never achieve the Luhya unity we are looking for the rest of our life. Tukitaka kukuwa na Luhya unity, tuanzie chini, tushikane kama viongozi wa chini, tuendelee mpaka juu. Mheshimiwa Gavana, hawa watu wa Lugari hawajaiona maendeleo, wameiona kwa wakati huu. Na kwa sababu tunakueleza hivyo, pia bado tunaomba maendeleo mengi zaidi yafanye nini? Yakuje. 2027 sisi tutasimama na wewe, tuko tayari kukupatia kura. Lugari ndio ilikupatia kura namba 2 kwa constituency zote 12. Lakini raundi hii tumesema Lugari itakuwa namba 1. Ikifika 2032 tuko na mtoto wa pasta ameiva tayari, ashaonesha dalili, sio? Sisi ikifika 2032 mtoto wa pasta, wewe, sisi tunakupatia bendera, ikitoka Kakamega inakuja inalala hapa Manyonyi Lugari. Wana Lugari hai, sitapitiza hapo, nikwambia tu gavana, asanti sana. Lugari vile unatutembelea hivi, hao watazidi kutembea na wewe. Na ule alikuwa anawapotoza na maneno ya halo, mtu akikuja awaambie ni nini amefanya kabla appoint kwa county, aseme amefanya hii ndiye atutusi. Walichagua viongozi sita kuanzia kwa rais mpaka kwa MCA. Kiongozi yeyote akikuja hapa aseme chenye amewafanyia kabla aguze kaunti ya Kakamega. Muweze kubarikiwa.
Haya, wacha sasa tukaribishe mzee wetu ambaye ni MCA kuka wetu Grey Moi.
Gavana wetu, watu wangu wa Lugari, hamjambo? Hamjambo tena. Kwanza ningechukua hii nafasi nikaribishe mheshimiwa gavana wetu, na pia ningependa kuchukua hii nafasi niwaombe watu wa Marakusi, munisamee, mutusamee kwa maana mmekaa miaka 8 bila hospitali. But sisi tumekuwa kwa ofisi miaka 2, hii ni mwaka ya 3, namna hivyo. Sio hospitali ndio hii. Through huyu mheshimiwa mnaona hapa, yeye ndio baba yetu, na mimi ni mkongwe kwa assembly. Naenda kwake kila wakati, namwambia watu wangu wanasumbukana, watu wa Marakusi Forest imewachosha. So wengine wanaenda kule kwa Wanyona. Bwana Mboganda, nakushukuru kwa maana umekuwa mkarimu kukaribisha watu wangu kule, na ninashukuru Mheshimiwa Gavana kwa maana leo umetangaza kwamba wamama wetu watazalia hapa, si ni shukurani? Kwa hivyo ningesema tu kabla sijazungumza mambo yangu, gavana, ninashukuru kwa maana watu wa Lugari, huyu mwanaume amekumbuka Lugari kutupatia huyu kijana wetu. Mnamjua? Huyu ni kijana wetu, gavana amempa nafasi ya kuwa chief wa lands. Mambo ya lands hapa tutakuwa tunashughulika na tunajua yeye ni kijana wa hapa kwetu. Kwa hivyo ata introduce, lakini ningependa tu pia na mimi niwaambie kwamba ametusaidia. Kwa hivyo gavana, nashukuru sana, na mimi nakuambia I will ever be with you all the time. Watu wa Lugari tutawacha huyu gavana wetu, tutamuacha muda anakufanyia hii alafu tumwache kweli? Haya, kuna polytechnic yetu just next ambayo ilikuwa neglected long time ago, lakini tangu tuingie ofisi na mheshimiwa gavana, hii polytechnic huwa tunawapatia pesa kila wakati, na kuna madarasa ambayo ilikuwa imeanzishwa na haikumalizika. I'm talking to the governor, we are all soon coming up kumalizana na hiyo madarasa, na kila mwaka tunapeana bursary kwa hiyo nini polytechnic yetu. Kwa hivyo ningependa watu wa Lugari, ni wangapi wanakubali ya kwamba gavana wetu Barasa miaka 5 tena? Ni wangapi wanakubali? Mumeona ile kazi ametufanyia Mheshimiwa, asante, asante kwa hiyo barabara yetu tumepewa hapo Na tunaomba vile mimi kama MCA hapa naomba barabara hiyo, vile wenzangu wamesema, hiyo barabara ije mpaka ifike Sendikisa, tutasikia vizuri. Kwa hivyo, kwa hayo mengi, Mungu awabariki. Tutaendelea kuwatembelea hapa na tuone kwamba mnafaa kupewa yale mnatakana Mungu nayo. Mungu awabariki sana.
Haya, haya, Lugari hoye! Tuko na pastor hapa ambaye tunafanya naye kazi, anaitwa Pastor Shadrack. Wacha asalimie umati kwa sababu pia kanisa lazima tufanye nao kazi, na yeye ni pastor wa watu. Karibu sana Pastor Shadrack wa umati.
Asante governor wetu, deputy governor, all protocol observed. Abandu ba Marakusi mulembe, musangalire, muli mwoyo, muchamire. Nilikuwa appointed kuwa manager wa kura za ODM 2022 ambazo zilisimamia kura ya Barasa na Mheshimiwa Savula Lugari Ward, na nikaonyeshwa huyu ndio baba wa wapi wa county. 2027 mimi natembea na hawa wawili kama nani? Elsie Mwanda asema riswa, aseka riswa. Hatutakubali kupepetwa na kupelekwa huku na kurusha huku na pale. Hapa ndio mahali asali mkabata mawili ukosayo. Kwa hivyo wewe umetuokolea maisha hapa, si ameokoa maisha hapa, watu watapona hapa, miili ya watu itapona hapa. Tumsahau kweli? Tumeona lami, tumsahau kweli? Tunajua nani? Tunajua nani? Kama 10 bila break. Mwisho nimuchama mutongeza halala shindu shila shibula kabukhana khutawe, nimukabukhana khuba khukosiye kila khwenyanga 2032 khunyole gavana khurali shina, khunyole gavana khurali shina. Mungu wa amani awabariki.
Haya, haya, tukimalizia kwa sababu tuko na executive ambao wanafanya nao kazi kutoka Lugari waje hapa mbele, kwa sababu wakora wanasema hakuna appointment zimefanywa hapa Lugari. Kwanza tuko na waziri wetu, na ningependa waongee ili watu wote sauti, si ndio? Unasema jina na unasema unatoka ward gani na wewe unafanya kazi gani kwa county. So tuanze na waziri.
Your Excellency, the Governor, the Deputy Governor, MCAs present, watoto wetu wa Lugari, hamjambo. Mimi kwa majina naitwa Angela Mchai. Mimi natoka katika wodi ya Lwandeti hapa Lugari. Mimi ni mtoto wa hapa, nami ni waziri wa mashamba, manyumba, planning na urban areas. Nami kama mfanyikazi wa county najua nimechaguliwa kutoka hapa Lugari na gavana wetu. Gavana ndiye aliyenipa kazi, nasi tunasimama naye. Lugari ni nyumbani. Asante.
Wapi makofi ya waziri?
Your Excellency, sir, our Deputy Governor, MCAs, nende bantu befwe be Lugari namukhesani milembe, milembe. Nimeongea hii ndio mjue ya kwamba Lugari iko cosmopolitan. Jina langu naitwa Pascal Khisawere, Chief Officer Public Works, natoka Chevaywa Ward. Sisi tuliandikwa na His Excellency Fernandes Barasa. Sisi tutalala hapo mpaka 2032. Asante.
Haya, next is the new kid on the block, Makanga, karibu.
Your Excellency, mimi naitwa Ishmael Makanga. Bandu banje mirembe. Mirembe khandi. Mirembe cha gavana. Musangalile. Sasa mimi gavana alichukua mimi akanipa kazi. Akasema nataka watu wangu wa Lugari uangalie mambo yao ya mashamba. Na mimi si unajua mimi natoka tu hapa. Hii ni ward yangu.
Ukienda hapo Lekebesi unaingia kwa boma. Ukienda Mahema unaingia kwa boma. Si mnajua hiyo? Sasa ile kitu nataka niwaambie, sisi sote tuko nyuma ya gavana. Gavana ni nani? Gavana ni nani? Sasa nione tu kwa mkono hivi. Asanteni sana, Mwenyezi Mungu awabariki.
Haya haya, Lugari hoye! Sasa tunaelekea kumaliza, wacha tumkaribishe Majimbo.
Mirembe, mstahiki gavana, mimi Nelson Majimbo Nyongesa. Wakati wa kukutafutia kura watu walifikiria mimi ndio Barasa, lakini leo Barasa mwenyewe amefika, sivyo? Watu wa Marakusi wamekuwa gavana, wanajua kazi yangu. Kazi yangu ni ombudsman, kutetea wafanyakazi hata na ninyi raia. Nimekuwa kila mara mkiniambia juu ya hospitali ya Marakusi. Sasa gavana ameileta. Gavana, nasema asante sana. Kuna pia wafanyakazi caretakers ambao wamekuwa miaka 8 hiyo yote wakichunga mali ya hospitali hii, na gavana pia amedirect Chief Officer Health au watakuwa sorted kwa sababu wamechunga hii mali kwa uaminifu. Kuna wazee wawili hapa gavana. Gavana, la mwisho, watu hawa huwa wanaenda Kipkaren kwa soko na wameniogopesha hata kutembea Kipkaren kwa sababu tu ya stockering. Ndio hawa hawa wanajua wanabeba mikono. Ukifanya tu hiyo, mwisho wa lazima watakupatia kura. Mtasimama pamoja na gavana, mtapatia gavana kura. Hebu inua mikono juu wale ambao watakufa na gavana. Na mimi ni secretary ODM Lugari Sub-Branch, kama alivyosema Mheshimiwa Bokanda.
Tuko na director wa security, wacha pia atoe sauti.
Abana befu mulembe. Kwa majina naitwa John Tido, nyumbani ni Lwandeti, na kwa upande wa kaunti mimi ndio nasimamia usalama. Ukiona askari yoyote ambaye ako kwa kaunti anasimamiwa na John Otido kutoka Lwandeti Lugari. Gavana ameongea na deputy governor kuhusu maneno ya ukabila. Kama gavana angekuwa mkabila, angeichagua mtu kutoka Lwandeti akuje asimamie maneno ya security yake. Naomba watu wa Lugari, tafadhali mwendelee kushikilia gavana mkono, na sisi tule tuko huko upande wa security, mipango yote tuweze kuelekeza hilo jambo. Asanteni.
Haya haya, Lugari hoye! Mwisho, kwa sababu ya wakati, Meta ambaye anasimamia mambo ya kazi mashinani hapa, na yeye anatoka, yeye ni Mnyore lakini mzaliwa wa Lugari. So vile unaona serikali yetu hii ni the face of Kenya. Sawa sawa. Mwisho, kwa sababu wana ODM wako hapa, washatangaza tarehe mpya ya uchaguzi wa grassroots wa ODM. Itakuwa siku ya Jumatatu tarehe 1. Mimi nataka kuambia delegates wangu wa Lugari, ikifika siku ya Jumatatu, nataka muje kwa wingi ili tupige kura kulingana na sheria ya chama cha ODM. Na sheria ya ODM is very clear. Kura ni consensus ama show of hands. So wale jamaa vile walitoroka siku ya Jumatatu, nataka Jumatatu tena muonyeshe ya kwamba ODM iko na wenyewe. Sawa sawa. Nitasimama na governor. Tunataka wale ambao wako na mambo ya vyama zingine wakuje siku ya Jumatatu tuwaonyeshe ya kwamba ODM inataka watu ambao ni waaminifu, watu ambao wanatambua party leader wa ODM ni Baba Raila Amolo Odinga. Tumekubaliana?
So siku ya Jumatatu ni siku ya ukombozi wa chama cha ODM. Nataka delegates wetu wa ODM musimame ngangari bila uoga wowote. Mambo ya secret ballot hiyo ni kuibia watu kura. Kama wewe uko na watu unawaleta hapo, tuonane umundu mu tayari kuchunga na kulinda chama cha ODM, ili wale matapeli ambao wanataka kuuza chama tuwaambie tasimama na gavana. Mwisho nataka kuuliza watu wa Lugari, mtatembea na gavana kwa shughuli ya maendeleo? Mtatembea na gavana kufukuza mambo ya ukabila hapa, kuleta mambo ya maendeleo, kujenga hospitali, kuleta maji, kuleta barabara, kuletea vijana wa barabara shedi zao? Wacha nione wale ambao watasimama na gavana. Tukisema harambee, mnasema tutam. Sawa sawa. Harambee! Harambee! Gavana Grey Moi, Bokanda, Mukhwami, Anyona, DG. Sauti ya Lugari imeongea na sauti ya watu wa Lugari ndio sauti kutoka kwa Mungu. Mimi nitatembea na watu wa Lugari tukimaliza muhula wetu wa miaka 10. Nataka kuhakikishia watu wa Lugari ya kwamba UDG ameiva. Mwaka wa 2032 lazima kiti kuje hapa Lugari, na mwenye atabeba hiyo bendera ni mtoto wa pasta. Sawa sawa, tumekubaliana. Mwisho, kwa sababu mimi napenda watu wa Lugari na baba amekuja, kila mtu atapata shilingi 200 200 hapa, na leo.